Rabbil alamin ya Rabb. Ya Rabb ارزقنا رضاك واغننا بفضلك عمن سواك واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. اللهم أوردنا حوضه ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واسقنا بيده الشريفة، اسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المطرودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. اللهم ارزقنا رضاك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم احشرنا في زمرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعد علينا شهر رمضان أعواما بعد أعوام وسنينا بعد سنين، راضين غير ساخطين، مجتمعين غير متشتتين، مقبولين غير مطرودين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اقض ديننا عن المدينين. اللهم استر عوراتنا وعورات المسلمين. اللهم توفنا مسلمين موحدين بالله يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد. وأشهد أن لا إله إلا الله، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، أسأل الله تعالى أن يتقبل مني ومنكم الصيام والقيام والقراءة والصدقة. Namuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, atuchukulie udhaifu wetu, aturehemu maiti wetu, awaponye wagonjwa wetu, na atushushie utulivu katika kikao chetu hiki ambacho tunaingia leo biidhnihi subhanahu wa ta'ala, kidogo tu katika bahari ya Qur'an al-Karim. Waman ana hatta asbaha fi hadha al-bahr al-amiq, na mimi ni nani mpaka niweze kuogelea katika bahari hii? Ninaposimama katika bahari ya Qur'an al-Karim, ajiduni kaannani namla tuhawilu an tuzalzila al-jabal, najiona kana kwamba ni mfano wa mdudu chungu anayetaka kulitikisa jabali. Al-Qur'anu bahrun la sahila lah, Qur'ani ni bahari kubwa ambayo mwenye kutaka kuingia hapo ndani lazima awe amejiandaa vizuri. Lakini kwa udhaifu tulokuwa nao, tuna tabarruk na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati aliposema ballighu anni walau ayatan, hata kama utashindwa kuogelea basi angalau kuyagusagusa yale maji pia hilo lisikushinde. Na hivyo ndivyo tutakavyofanya. Namwomba Mwenyezi Mungu atuteremshie rehema zake na kheri zake katika kumi hili la rehema. Sanatanawalu alyawma ala mawdu' awwal ayatin nazalat fi alquran alkarim, Wa awwali ayatin nazalat fi madinati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa an awwali ayatin nazalat fi madinati Rasulillah, wa an arja ayatin ala ummati at-tauhid, wa an ashaddi ayatin ala ashabin nar, thumma an akhiri ayatin nazalat ala ummati muhammadiyya. Tutazungumza leo biidhnillah kujifundisha na kuchukua ibra na kujikumbusha aya ya mwanzo iliyoshuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha aya ya mwanzo iliyoshuka Mtume alipofika Madina, kisha aya ambayo inawapa matumaini makubwa watu wenye tauhidi na ikhlas, kisha tutazungumza aya nzito kwa watu wa motoni, na baadaye tutazungumza aya ya mwisho kushuka katika Qur'anul Karim. Na katika aya hizo bila shaka ndani yake tutachukua ibar na mafunzo maalum, kwani jambo kushuka kwake ile mara ya kwanza tu kuna aulawia fulani zinapaswa zijengwe katika nyoyo za wale wanaoshushiwa Qur'an, ili apate kuuliza Mwenyezi Mungu, enyi nilokushushieni Qur'an, madha amiltum bil Qur'an, mumeifanyia kazi gani hiyo Qur'an? Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Huu mfano Mwenyezi Mungu anatupigia, anasema laitani hii Qur'ani ingeshushiwa jabali, isingeshushiwa wewe mwanadamu. Ikawa Qur'ani kulifa bihi aljabal, jabali imeambiwa hii Qur'ani yako itumie. Basi Mwenyezi Mungu anatuhakikishia, anasema la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeliona jabali linaitumia hii Qur'ani, ile khushu'i yake basi lingepondeka pondeka na kusagika likawa unga, kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa yale yaliyosemwa katika Qur'an. Sasa ikiwa jabali linaitikia Qur'ani kama hivyo, sisi ni akina nani? Sisi ni wale ambao Mwenyezi Mungu asema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hakika tumemkirimu binadamu. Kuwakirimu wanadamu hao tumewaruzuku vizuri vya baharini na nchi kavu, na tumewapandisha katika safari za baharini na nchi kavu, na tumewafadhilisha uzuri wa sura zao si sawasawa na wanyama au viumbe vyovyote vingine. Mtizame samaki anayeitwa nyangumi, au samaki anayeitwa ng'ombe maji, au samaki ambaye unamuona kule baharini, alafu unganisha utizame na sura yako unapokaa katika kioo. Tizama Mwenyezi Mungu alivyokuumba kwa haiba kubwa. Macho ameyaweka mahala pake, pua akaiweka mahala pake, meno na mdomo akauweka mahala pake. Hivi sasa ingekuwa Mungu ameweka macho mawili katika magoti mawili, ingekuwa sasa hivi nikitaka kukutizameni nafanya hivi, jamani, mupo mupo jamani, natizama magoti yangu. Lakini macho yako pale pale, nikitaka kutizama nafungua jicho langu tu. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Nani mzuri wa kuumba kama Allah? Hakuna. Undhur ila hadhihi shajara, utizame mti. Ukiutizama mti vizuri, jiulize maswali, nani ameufanya mti ule mpaka ukawa pale ulipofika? Waman alladhi akhraja minha thamara, na ni nani anayetoa matunda katika mti ule ulivyo grown up mpaka ukawa mkubwa, mpaka ukatoa matunda, mpaka ukawa rizqan lakum. Thumma ndhur ila hadha almar'i wa qul man shaqqa fihi basara, kisha mtizame mwanadamu, utizame namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Mungu anasema nani? Hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni.
Hivi ndivyo vitu alivyoviumba Mungu. Nionyesheni superpower ameumba nini? Policeman of the world ameumba nini? Watu wa ulimwenguni wameumba nini katika vitu ambavyo kama mwanadamu? Basi Subhanahu wa Ta'ala anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau anna alqur'ana kullifa bihi aljabal, lau Mungu angesema wewe jabali ndo usali, utoe zaka, ufunge, uhiji, basi la raaitahu khashian mutasaddian min khashyati llah, amma waqad unzila alayka anta fala tubali bilquran. Leo imeshushwa kwako hujali, umeteremshiwa wewe kiumbe bora, hujali nayo Qur'an. Lakini inahitajia hasa mwanadamu awe na wakfa hasa, misimamo maalum, vikao maalum, barza maalum, ziwe stage maalum, kazi yao wanakaa wanaitafakari kuhusu hii Qur'ani na kuitumia kwake. Hii Qur'ani ndio ilowafanya watu katika Waislamu wakanusuriwa na maadui na wakafaulu na wakaifungua miji ya Kiislamu. Khalid ibn al-Walid ni shahidi wa hayo, na Salahuddin al-Ayyubi ni shahidi wa hayo. Alikuwa akiona jeshi lake kundi linasoma Qur'ani, anasema min huna yati an-nasr. Akifika kwa wengine wamekaa wamelala tu, anasema min huna ta'tina al-hazima, hapa ndipo ushindi utakapotokea. Watu wanasoma Qur'an usiku, utafikiria nyuki katika mzinga, zile sauti za Qur'ani, kila mmoja ameinamia kitabu chake au anasoma kwa kichwa chake Qur'ani. Alhasili inasahilisha matatizo na mambo yaliyokuwepo. Kwa hiyo min huna yati an-nasr liannahum yaqumuna ala tilawati al-Qur'an, wa min huna ta'ti al-hazima, kwa sababu wao hawajali, wamelala, taraku kitab Allahi waraa dhuhurihim. Kwa hiyo kaifa nuamilu al-Qur'an, lazima tuitendee kazi Qur'an. Kwa hiyo katika busara ambayo Qur'ani inatupa, tizameni aya ya mwanzo kushushwa kwenu nyie, tizameni aya ya mwanzo katika Daulatu Tauhid, Madinatul Munawwara, tizameni aya ya mwisho, ndo inafungwa ukurasa wa Qur'ani hapo, mtume anaondoka. Na baada ya kushuka aya hiyo ya mwisho, mtume kakaa siku 9 tu akaondoka ulimwenguni. Tizameni aya hizi, mnasaba na maudhui yake na meseji zake na yale maamrisho yake au makatazo yake au mawaidha yake, alafu mtu atosheke. Kwa nini aya hii ikawa ya mwanzo kushuka? Ajiulize nafsi yake. Na kwa nini aya hii ikawa ya mwisho kushuka? Bismillahir Rahmanir Rahim, sura ya mwanzo kushuka hiyo. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Hizi aya ndo za mwanzo kushuka ala al-itlaq, ndo Qur'ani hapo inaanza kumshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu anapoingia darasani, kama umeweza au umewahi kusomesha, zile hisa za mwanzo au dakika za mwanzo zinakuwa moto moto, na pale akili ya mwanafunzi ipatilize utakachokisema pale, basi kitakwenda moja kwa moja. Na ndio maana utakuta syllabus au utakuta headmaster wa skuli au mudiri wa madrasa, yale masomo muhimu yamewekwa katika hisa za mwanzo mwanzo muhimu. Wewe ukifika katika shule, tizama mwalimu wa kwanza saa 1:30 atakayeingia ataingia na hisa gani? Basi ichukue akili yako, kwa nini hisa zile zinaingia? Lakini wanapokuwekea hisa ya mwisho, kwa maana kwamba sasa umeshajichokea hisa hii, liman arada an yuzawira au arada firara, anayetaka abaki, asiyotaka akimbie. Na maal asafi shadid, katika shule zetu hisa ya mwisho inaikuwa dini ya Kiislamu au lugha ya Kiarabu. Hiyo ndo hisa ya mwisho. Na wewe chunguza skuli yoyote unaokwenda kusoma au kusomesha, Tizama, kama utaingia tu darasani uambiwe sasa tunasoma Quran, ni Islamic Religious Education. Nani alikwenda kukuta shuleni somo la kwanza ni dini au lugha ya Kiarabu? Kwa maana kwamba watu wanaona kama halina maana, ndio maana yake, kwa sababu lisanul hal afsahu min lisani almaqal. Ukiingia darasani somo la kwanza litakuwa Kiingereza, na kama si Kiingereza hesabu, hesabati, na kama si hesabati ni mambo mengine mengine ambayo watu wanayaona ndio muhimu kuliko kitu chochote kingine. Qur'ani inaweza kuwa hisa ya karibu na mwisho, kama si ya mwisho kabisa, na IRE au somo la dini inakuwa katikati karibu na mwisho au second last. Lakini tunapaswa kujua kwamba bila ya Qur'ani sisi si watu, ni kama wanyama, na tungeishi hatujui tungeishi vipi. Qur'ani imetustaarabisha, Qur'ani imetutoa katika ujinga, Qur'ani imetutoa kutoka katika kiza, Qur'ani imetunyanyua. Inna Allaha yada'u bihadha alkitaba aqwaman wa yarfa'u bihi alaqwaman, yarfa'u bihadha alkitab aqwaman wa yada'u bihi akharin. Mtume anasema Mungu atawanyanyua watu kwa kitabu hiki na Mungu atawadhalilisha watu kwa kitabu hiki hiki. Kitabu hiki hiki ndicho kitakachowanyanyua watu daraja na watu watanusuriwa kwa kitabu hiki, na kitabu hiki hiki ndicho kitakachowachongea watu wengine mpaka wakadhalilika, kwa sababu namna gani watakavyokitumia kitabu hiki. Kwa ajili hiyo basi, aya za mwanzo zinashuka katika gharu Hira au Jabalu Nur. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejitenga, yuko ndani ya pango hili, anamwabudu Mola wake. Mola wake alikuwa anamtuma Jibril, anamwambia ya safira al-anbiya wa kabira umanai wahyi samai ya Jibril, nenda kwa kipenzi changu Muhammad. Leo ndo mwanzo sasa tunataka kumtawaza, tumweke yeye, kumtangaza, tumfanye yeye ndo mtume. Na maneno haya mpelekee Muhammad, mwambie iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Jibril amekuja mpaka katika pango lokuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwabudu Mola wake, anashtukia kiumbe gharibu kimembana mbavu zake, baada ya kumwambia iqra na baada ya kusema Mtume lastu biqari'in, iqra, soma. Nisome nini? Mimi si msomaji wala sijui kusoma. Jibril akamwambia iqra, soma. Akamwambia nitasomaje na mimi sijui kusoma? Akambana mbavu zake, akambana kwa ajili ya kumpa kidogo fundisho kwamba anayetaka cha mvunguni sharti ainame, kwa mazungumzo ya Kiswahili kwamba ukitaka kitu kikubwa lazima upate tabu, na hakuna kikubwa na kitukufu kama elimu. Na mwenye kutaka kusoma bila ya kupata shida, huyo anatupa kichekesho kikubwa. Lazima utaabike, na utataabika baadaye utapata unachokitafuta. Utataabika na utapata mateso ndani yake, utapata mitihani, lakini mwisho, man talaba alula sahira layali, mwenye kutaka ukubwa na cheo ukesha usiku na uandaa mazingira ya kulipata analolitaka. Na msomi yoyote hawezi kukwambia kwamba mimi nimepata sahali sana elimu yangu nilokuwa nayo. Atakwambia nimehamahama, nimesafiri safiri, nimepata shida, nimeenda kwa mwalimu huyu, nimefanya research wapi, nimepata hatari fulani, nimefika mpaka hadi fulani, ndio maana leo naitwa mwalimu au shekhe au profesa au dokta au nani au nani, kwa sababu elimu ilinifundisha mengi. Wengine mpaka macho yamekuwa hayaoni kwa kutafuta elimu. Wengine mpaka nywele zimetoka katika kichwa chake kwa kutafuta elimu na kwa kuwaza sana. Wengine mpaka wamechanganyikiwa kwa kutafuta elimu. Wengine mpaka wameuza kila kitu kwa kutafuta elimu. Elimu, ndugu zangu. Wengine wamefarakana na watu wao kwa sababu ya kutafuta elimu. Na kigezo kikubwa ni kwa maimamu wetu wanne ambao ni fundisho kubwa kwetu sisi, jinsi gani walivyoitafuta elimu.
Mwenyezi Mungu atujalie ulama, atupe ilmu yenye manufaa. Iqra ya Muhammad, soma. Mtume anasema ma ana biqari, anambana mbavu zake kukuonyesha wewe mwanafunzi usiguswe kidogo na mwalimu ukatukana ukalani. Na wewe mzazi usimwone mwanafunzi kidogo amepigwa mkwaju ukaja mbio madrasa ukasema mwalimu wanapiga sana. Mwache afundishwe, mwache apate kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikionja. Jibril, Mwenyezi Mungu anamtaja anasema dhi quwwatin inda dhil arshi makin, mwenye nguvu. Mwenye nguvu akimbana Mtume sallallahu alaihi wasallam atahisi vipi kibano kile? Wewe unapobanwa na mtu mwenye kilo 20 30 ni tofauti likikubana baba la miraba minne. Sikwambii Mtume anabanwa na Jibril ambaye Mungu anasema ni dhi quwwatin, mpaka jasho limemtoka Mtume kwa kule kubanwa na Jibril. Inaonyesha ilikuwa ni kibano cha nguvu. Baadaye amembana alafu amemwacha, anamwambia iqra, sasa soma. Akamwambia ma ana biqari, anambana tena zaidi ya vile alivyombana mara ya kwanza, kisha anamwacha, anasema thumma arsalani, kisha akaniacha, kisha akanibana tena, thumma arsalani, kisha ameniacha tena. Faqala liyaqra bismi rabbika alladhi khalaq, akanambia soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Mtume akasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq. Akisoma Jibril na mtume anasoma nyuma yake, ikawa ni mwalimu Jibril na mtume ni mwanafunzi. Na mtume alikuwa na hamu ya kutaka kuhifadhi haraka haraka hii Qur'an. Kwa hivi ndivyo inavyoonyesha mwanafunzi. Mwanafunzi alitakana awe na pupa ya elimu, haraka haraka, atake haraka haraka kukusanya maalumati, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Qur'an kwambia la tuharrik bihi lisanaka litajala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Ilikuwa na haraka haraka ili asipate kusahau wala asipate kukosea. Akisoma tu Jibrili, Mtume anafuatia haraka haraka isimpite. Akamwambia la, usiwe na haraka, pole pole, ni juu yetu sisi kukusomesha na kukihifadhi kilichokuwa tumekusomesha ni juu yetu sisi. Sayyidina Jibril akimsomesha Mtume sura kamil pale pale, Mtume akiisoma tu ndio imeshakaa katika kifua chake. Akienda kusali, akisalisha, anasoma kama alivyopokea kutoka kwa Jibril. Mungu ameihifadhi pale, amekwisha kumdhaminia hilo. Mungu atupe hifadhi kama hizo. Lakini maasi ni mengi, tutahifadhi vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akitia macho nuru forodhani kama tunavyofanya. Ndiyo maana kichwa chake na moyo wake ulikuwa akisomeshwa tu, anachukua. Na abqari genius kama Shafi'i alikuwa anasajili elimu kwa kusoma tu, ile akisoma bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbi, harudi tena, hiyo imeshaganda katika kifua chake. Hawa watu walikuwa hawatii macho nuru kama tunavyofanya sisi. Sisi tumezidi kutia macho nuru, ndio maana qul huwallahu ahad mtu anairudia mara 9 mara 10, qul huwallahu ahad, mara sema qul huwallahu samad, Allahu ahad, anaisoma aya ra'san ala aqib. Acha kutia macho nuru uone kama utohifadhi Qur'ani vyema. Nikisema macho nuru vijana wanajua, ndio maana wamecheka, ndio maana sina haja ya kutafsiri. Kutia macho nuru ni kukaa barazani ukatizama, kusema tizama bomba huyo anakuja, bomba huyo, na mara nyingine ana tasbih sawa, astaghfirullah astaghfirullah, bomba hilo linakuja bomba, na huku anastaghfiru, anafanya maskhara na Qur'an al-Karim na Mwenyezi Mungu. Na Mungu mtume wake alisema katika mujibu wa dua, sema ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba wa'lamu anna Allah la yaqbalu du'a min qalbin sahin. Jueni kwamba mnapomwomba Mungu muwe na hakika Mungu atakukubalia dua zenu, na mjue kwamba Mungu hakubali dua ya mtu ambaye moyo wake uko mbali. Leo utasemaje astaghfirullah huku namwambia mwenzako tazama chuma hicho kinapita, astaghfirullah astaghfirullah, huku unafuta dhambi hazijafutwa, unaongeza nyingine za kutizama chuma. Kwa hiyo imekuwa ni ada yako tu ile kukamata tasbih au kusoma uradi au kuomba istighfari Au kushukuru neema ya Mungu. Unashukuru neema ya Mungu lakini unafanya vitendo ambavyo vinaonyesha wazi unakufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapotaka akili ziwe barabara na nyoyo zihifadhi vizuri mambo, tuache maasia. Imam Shafi anasema siku moja nilimtizama mama mmoja, mguu wake alikuwa anapita, basi nikatizama kwa bahati mbaya ile, mara nyingine hukukusudia, lakini akauona ule msuli na mguu wa mwanamke. Baadaye akitaka kuhifadhi, akili ikagoma, ikawa inahifadhi kama sisi tunavyohifadhi. Akaenda kwa Waki ibn al-Jarrah, mwalimu wake, akamwambia mbona siku hizi siwezi kuhifadhi? Akamwambia kwa sababu namuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ni kweli, nilimtizama mwanamke kwa kumtizama bila kukusudia. Ndo akatunga mashairi yake maarufu, anasema shakautu ila Waki sua hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Nilikuwa mzito wa kuhifadhi, nikashtaki kwa mwalimu wangu, akaniongoza akaniambia niache kumwasi Mungu, na akaniambia kwamba elimu ni nuru na nuru ya Mungu hapewi mtu mwenye kufanya maasi. Kwa hiyo hii ni dalili hujja wazi kwamba tukitaka kuwa na suratul hifdhi tujitahidi kuondosha machafu na maovu katika sura zetu na macho yetu na nyoyo zetu, na vijana waache lile suala la masturbation, kwa sababu linasababisha pia akili kuchoka na ikawa kila kitu unasahau, hata Qur'ani unasahau. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Iqra. Message tunayopewa hapa kwamba jambo la mwanzo kwa Muislamu anatakikana awe alim mutaallim. Na hawa wanatuambia kun aliman au mutaalliman au muhibban au mustami'an. Ikiwa umezalikana katika mazingira ambayo wazazi wako hawakujua umuhimu wa elimu, maana kuna watu wengine mpaka leo bado hawajajua umuhimu wa education. Utasoma mpaka wapi? Mbona mimi sikusoma na nakula na kunywa? Bado anaweza kukuambia habari kama hizo. Ikiwa hukubahatika umekuwa mtu mzima, elimu huna, sio ile inayoitwa ya dini wala ile inayoitwa ya dunia, basi anasema kuna aliman au mutaalliman, ima uwe mjuzi au uwe mwanafunzi unatafuta. Ikiwa hutokuwa wewe ndo alim, uwe mutaallim, mtafutaji elimu. Ikiwa pia hutafuti hiyo elimu, yani huo si mwanafunzi, basi muhibban, kuwa mpenzi. Kabla ya kuwa mpenzi, kuwa mustami, msikilizaji. Penda sana kusikiliza wasomi waliokuwa wanakuzidi katika elimu, waliokuwa wamepata elimu, kwa sababu wewe sio alim wala si mutaalim, basi angalau mustami, msikilizaji, kwa sababu ukisikia hapo hapo unaondoka katika daraja hiyo, unakuwa mutaalim, na ukitoka hapo unakwenda katika daraja ya alim. Na kama sio mustami, upendi kusikia, ukiona watu wanasoma wanaambizana maneno ya Mungu, wana njaa hawa, wamekosa kazi ya kufanya, mimi nina kazi na shughuli chungu nzima. Ikiwa pia huna daraja hiyo, basi angalau kun muhibban, sema mimi wakati sina, lakini mambo haya ninayapenda. Ni kheri kubwa, Mungu awazidishie wanaokwenda kusikiliza. Sema kama hivyo, angalau unaonyesha na wewe unapenda, unayasapoti haya mambo. Lakini pia kupenda upendi. Sasa wala takun khamisan fatahlik, wala usiwe mtu wa tano. Mtu wa tano laisa bialimin wala bimutaallimin wala bimustami'in wala bimuhibbin, yeye ndo yupo yupo tu katika ulimwengu. Na huyu ndo alikuwa na hatari, kwa sababu hajui position yake ipi. Sema rajulun yadri wa yadri annahu yadri fadhaka alimun fasaluhu, wa rajulun yadri wala yadri annahu yadri fahuwa mutaallimun faallimuhu, wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri fahuwa nasin fadhakkiruhu, wa rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri fahuwa mukabirun famqutuhu. Mtu ambaye hajui na hajijui kama yeye hajui.
Huyo ni mutakabbir, na huyu huvamia kila mahali, na huyu huingia katika sehemu ambayo si yake, na utaka cheo ambacho anaweza kuharibu. Na mtu anasema idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, mnapoona jambo kalikamata yule ambaye hana uwezo nalo wala halijui alieleze vipi, alielekeze vipi, alinyanyue vipi, alilaze vipi, basi subirini kuharibika kwa mambo, na mambo yameharibika. Kwa ajili hiyo basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam meseji ya mwanzo anapewa na Jibril kutoka kwa Allah atupe sisi ni meseji ya kusoma iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Fahal qara'na? Sasa suala kubwa, je, tumesoma? Tuondoke hapa. Jibu utajijibu mwenyewe hapa hapa au ukirudi nyumbani. Ma hiya awwalu ayatin nazalat fi dawlatin islamiyya, dawlati alislamiyya, dawlatu tauhid, muaskari tauhid. Ni aya gani ya kwanza iliyoshuka katika dola ya Kiislamu? Mtume alipokuwa kishafika Madina, ndo sasa anatangaza dola ya Kiislamu.